Kuna wahubiri wengine huwa wanajicholesha kwenye hivi vitu vya kipepo. Yaani unakuta mhubiri anasimama kuhubiri, anaanza na mizaha. Mama fulani za nyumbani, jamani, 2 jumlisha 2 5. Yaani ile mizaha ambayo unajua ni ya udunia sana, haina utukufu wa Mungu. Hawa waga akianza, kwa mfano nilikuwa nahubiri pale Mwanza, bishop mmoja akaja kutoka Kongo, akamuinua mama mchungaji wake ambaye ni mke wake, akasema, "Ha, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, nampenda huyu mshori wangu, mdemu huyu, tukilalaga anapuliza misuzi." Yaani alivyoongea lile, yani nikawa mimi nimeanza kutaka kukimbia kwa sababu najua kitengo kama changu wakiingia humu watatuibia ibada na tutapigwa, alafu na mimi naye yajua hayo, watasema kwa vile nimeokoka kwamba na mimi nimefanya.